Ususi ni taaluma ambayo wengi hudhania kwamba imetengewa akina dada pekee. Hata hivyo, wanaume sasa wanaikumbatia sanaa hii angalau kujitafutia riziki ya kila siku. Kwenye makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi, Frederick Muoki anamwangazia Frank ambaye amezama katika kazi ya ususi. Tazama.
Sadakta mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi. Kumbuka kwamba wanasema atangai kwa jua hujua, na leo nitakuwa nasemezana na mwanamume mmoja wa makamu tu ambaye amejitosa katika taaluma ama sanaa ya ususi, anajulikana kama Franki. Labda Franki, karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Ningependa kwanza ujitambulishe na utueleze, labda tupe historia kidogo ya hii kazi yako, ulianzia wapi?
Yes. Jina yangu naitwa Frankie, or you can call me Rock by Frankie. Hii kazi nimeanza hii kazi kama 8 years. 8 years nilianzia kutoka Uganda, tulifungia kulikuwa hapo Kampala, alafu after kutoka Kampala tukakuja huku Nairobi. So that's how tulianza business.
Unaweza sema ni kazi ambayo inalipa vizuri.
Ni kazi ambayo inalipa vizuri 'cause sasa mimi kazi hii inaweza kunilipia nyumba, inaweza kunilipia bills, inaweza kulipa hata watu wanafanya na watu wanafanya kazi na mimi pia wana survive from me, from our clients.
Labda unaweza tueleza some of the challenges ambazo umekumbana nazo katika hii sanaa ya ususi ni kama zipi?
Unaona hii, unaona kama hii naweza kushika hii locks, book hii locks aniambie inakuja kesho, alafu na order hizi locks, nalipa pesa kubook hizi locks, alafu after kubook hizi locks, hiyo client next day she disappeared, she like haezi ana change mind akuja.
Okay.
Hiyo ndi disadvantage nyingine napatanga kwa hii kazi. Mwanaume akifanya kazi kama hii sio mbaya. Kama mimi nikienda kwa salon, like nataka kuosha nywele, nitengeneze nywele zangu, siwezi kupendi mwanaume kama mimi akuja nitengeneze.
Naam. Kweli.
Napenda msichana kuje anitengeneze. So msichana akikuja akanitengeneza atafanya vizuri kuliko mwanaume mwenzangu.
So Frank, hebu sasa tueleze nini hasa kazi huanzia wapi sasa?
Yes. Tunafaa kutengeneza hizi locks kwanza. Umeona hizi locks kama hizo nimekushow.
Kuna vijana pale nje, wosia wako nini ni hasa ungeweza kuambia kwamba kuhusu kazi?
Wachangamuke, wachangamuke, waende wafanye kazi.
Amekuwa ni Franki ambaye amejitosa katika sanaa ya ususi hapa maeneo ya Nairobi. Nakumbuka kwamba anakumbusha kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame. Makala ni ya Kazi ni Kazi, na ni hayo tu kwa sasa, mpaka juma lijalo, usibanduke.
Sasa tumemaliza, acha nijifungie sasa.
Kumbuka kwamba kazi ni kazi.